Mshikamano uliokuwepo ndani ya klabu, anzia kwa wapenzi, viongozi, wanachama. Kwa hiyo haya makundi matatu yakiwa pamoja, ndio maana Yanga inakuwa katika yale malengo, na hii kutokana na kauli yetu, kauli mbiu, daima mbele nyuma mwiko, na huwezi kufikia mafanikio kama mtakuwa mafungu mafungu kama nyanya. Na kupitia nafasi hii ni waombe wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga, wapenzi wa Yanga wazidishe mshikamano ili tupige hatua, na ni mategemeo yangu tutapiga hatua. Kitendo cha magoli kinaonyesha ni udhaifu, kwamba asiudanganye umma. Inawezekana kwamba uwezo wake wa kufikiri ndio ulipoishia pale. Sawa, eh? Kipa yule yule ndio ulikuwa unamsifia kwa hali na mali, lakini ukumbuke hakuna kipa asiyofungwa duniani. Wajerumani walikuwa na Oliver Kahn, walikuwa wanamuita mikono mia, lakini alipigwa mbili kavu na Brazili. Anapiga Rivaldo, Oliver Kahn anatema, anakuja Ronaldo de Lima anascore. Sasa yeye isiwe kizingizio. Cha msingi wao wanatakiwa kwanza wamshukuru refa. Maana kuna mwingine kwa anafanya Kayoko, tukutegemea kwamba yule refa mwenye beji ya FIFA. Kama ingekuwa fair, wale mzigo ulikuwa unawakuta mapema. Sehemu za kadi nyekundu ilikuwa atoe, sehemu za adhabu ilikuwa atoe, lakini vote kwa nafumba macho. Sasa yeye wakubali yale ndio matokeo ya mchezo na ndio uwezo wa kipa wao, wafanye kizingizio. Walikuwa naishi Manula kwa sababu ya Manula. Sio mweka Salim. Mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo haya atakiwa wayapokee. Wakae kitako. Sasa sio unamlaumu kipa. Kipa ni yule alikuwa ni na kosa alipigwa ngapi? Na refari alizima mpira kama gari inatembea kwenye gia namba 5, spidi kali kapiga breki. Na kanuni mtaka amwache apige kipa adake au akose ndo ameze mpira. Haya ya kuona. Sasa hii kutegemea kwamba kila siku utapata msaada wa refa, matokeo yake ndio huu unawagharimu. Unawagharimu. Yeye anamlaumu kipa na wale mabeki watatu walioingia nyavuni walifuata nini? Kwa hiyo wao wameenda kuthibitisha kwamba kweli hili goli. Sasa mbona hawasemi? Alafu kwa nini Simba kila mtu anakuwa mtu wa kuropoka kwenye mitandao? Wakae wajifunze. Mwenyekiti wao alilopoka akasema wale hawana kitu, wale njaa omba. Akajisifia juzi kwamba mkataba huu mzuri wa milioni 200, mkataba wa kuuza pombe. Tumeona jana uwanja mzima unauzwa bia. Sasa kama walikuja kulewa, kile ndio cha kwao, wakae na kilevi chao kichwani. Mchezo wa mpira unachezwa hadharani na matokeo yote unayotaka uyapokee. Nakumbuka niliwahi kuongea na chombo kingine, niliwaambia kwamba Simba kama Ken Gold. Sio kwamba hakuna homa, kwa sababu mpira unafahamika na Yanga pia tunalifahamu hili. Katika mechi 30, mechi mbili tunacheza na Simba. Na tunajua timu zote 15 wanahitaji vile tulikuwa navyo. Kwa hiyo jukumu la mwalimu anaandaa timu yake vizuri. Hatimaye tunapata ile stake zetu tunazotaka, ni furaha. Hilo ndio kubwa kwetu. Na hilo kwa wana Yanga. Na pia niwashukuru wana Yanga kwa kujitokeza uwanjani na ninawaomba waje kwa wingi. Kila mechi siwe ije jana tu. Kila mechi tujitokeze kwa wingi. Kwa sababu sisi wanachama na wapenzi tumepewa fursa ndogo tu. Sisi fursa yetu ndogo tu kuja uwanjani na kulipia ada kadi. Nataka. Unaona? Sasa ni jukumu la kila mwanachama inapocheza Yanga tujitolee kwa wingi na uwanjani. Kwa wale wanachama walipie ada zao za wanachama. Kwanza wanakuwa wanalinda wanachama wao kwa matakwa ya katiba, lakini pia watakuwa wanaingizia kipato ambacho kitu cha furaha, kwa sababu Yanga sisi tunasajili wachezaji wenye gharama kubwa, viwango vikubwa, ili tuwe nao, basi na sisi tujitoe. Kujitoa kwetu kulipia ada, kwenda mipirani. Ni hayo kwa ufupi.